Lenye mada ya nipe nikupe. Kwa hivyo shairi lenyewe li hapa, nitaweza kulisoma alafu kwa pamoja tuweze kulipitia na kulichambua. Mimi nikikupatia jikaze kurudishia. Mimi sina la hatia nakupa ulotakia. Mimi sikukuitia, wewe ulitafutia. Mimi changu nikikupa, lazima tu nawe nipe. Mimi omba nikupatie, haja zako nikapisha. Mimi kutaka silie, haki yangu naitisha. Mimi safi nitulie, siende kwenye dirisha. Mimi changu nikikupatia, lazima tu nawe nipe. Karo yako masomoni, hapo sasa sikunyima. Japo kwa wema moyoni, nirudishe nawe wema. Kikupa siwe muhuni, chanzo cha kwenda Lukuma. Mimi changu kikupa, lazima tu nawe nipe. Lazima tu nawe nipe, ili pate jifariji. Kwa raha zako ujipe, hata kama uimbaji. Wewe usiende upepe, ukose na ulipaji. Mimi changu nikikupa, heri tu ukiwekeze. Heri tu ukiwekeze, kama huju kutumia. Nakupa ili uweze, nawe kujitegemea. Kakupa wewe jikaze, acha kujihurumia. Mimi changu nikikupa, bia bia sitadoa. Bia bia sitadoa, jitihada hutahiri. Pia pia kumbatia, kwangu mie shairi. Ubaya ni kupuuzia, ukapoteza urari. Nipe nikupe, ndo mchezo sasa. Kwa hivyo shairi lenyewe ndilo hilo, lina mada ya nipe nikupe. Kwa hivyo tukiangalia shairi hili ni la Nafsineni ambaye ni kama anadai deni lake kutoka kwa mtu fulani ambaye aliweza kumpatia. Manake akianza anasema mimi nikikupatia jikaze kurudishia. Na maana kuwa akikupatia kitu lazima umrudishie. Kwa hivyo haya ni masharti ya huyu mkopeshaji. Mimi sina la hatia nakupa ulotakia. Sema hana la hatia, hana la makosa, hajakosea kwa kukupatia wewe kila ambacho ulitaka. Mimi sikukuitia, wewe ulitafutia. Na maana kuwa hakukuitia, ni wewe mwenyewe ulienda kumtafuta ili aweze kukusaidia kila ambacho alikusaidia na kila ambacho sasa hivi anakiitisha. Alafu mwisho anasema mimi changu nikikupa lazima tu nawe nipe. Kwa hivyo hamna cha kupeana na kutulia, ni kupeana na wewe unapewa. Nipe nikupe. Mimi omba nikupatie haja zako nikapisha. Uliponiomba nilikupatia, niliheshimu haja zako na nikakupitishia. Mimi kutaka silie, sikutaka ulie, haki yangu naitisha. Sikutaka ulie wakati ule, lakini sasa hivi haki yangu naitisha. Mimi safi nitulie, siende kwenye dirisha. Aweze kutulia kwa kuwa alikupea na safi fulani ama usafi fulani wake, asiende kwenye dirisha, asije akaleta makelele ama akiitisha itisha ama akiongea kwa sauti watu wa nje wapate kusikia. Mimi changu nikikupa lazima tu nawe nipe. Karo yako masomoni, karo ni malipo ya shule. Hapo sasa sikunyima, ina maana hapo alimpatia bila kusita. Japo kwa wema moyoni nirudishe nawe wema. Kikupa siwe muhuni, nikikupatia usiwe mbaya, chanzo cha kwenda Lukuma. Lukuma ni msamiati ambao umeweza kutumika hapa. Tunapata huu ni ulaji wa rushwa ama mlungula ama hongo. Kwa hivyo kikupa siwe muhuni, usiwe mbaya. Kwa hivyo mshairi anaelewa kwamba mtu ambaye anakula rushwa, hongo ni mtu mbaya, ni muhuni. Kwa hivyo anasema akimpatia, akikupa, kama ni pesa akikupatia, isiwe ni chanzo cha wewe kwenda Lukuma ama cha wewe kuwa mbaya. Mimi changu nikikupa lazima tu nawe nipe. Lazima tu nawe nipe. Kuna namna ambayo shairi hili limeweza kucheza na akili ama kucheza na maneno mahali fulani. Ubeti wa tatu anasema lazima tu nawe nipe. Alafu kwenye ubeti wa nne anasema lazima tu nawe nipe. Tutaweza kuangalia hapo baadaye. Kwa hivyo ubeti wa nne, lazima tu nawe nipe ili pate jifariji, ili upate kujituliza. Kwa raha zako ujipe hata kama uimbaji. Kwa maana utafute kwa njia zako zozote, hata kama ni kuanza kuimba, ili mradi tu umlipe yeye. Wewe usiende upepe ukose nao ulipaji. Usiende hivi hivi ukakosa ulipaji ama ukahepa kule kulipa. Mimi changu nikikupa, heri tu ukiwekeze. Ni heri tu ukitie kwenye hazina ama uende uhifadhi mahali fulani ili wakati atakapoitisha uweze kumpatia. Heri tu ukiwekeze kama huju kutumia. Kuna uhuru wa kishairi huju, na maana hujui ama hujui kutumia. Nakupa ili uweze nawe kujitegemea. Kikupa wewe jikaze, acha kujihurumia. Kwa kuwa umekuja na nimekupatia ile haja ambayo wewe ulikuwa unaitaka, basi usijihurumie, nenda kajishughulishe ili upate furaha ambayo unaitamania. Mimi changu nikikupa biabia site doa. Biabia ina maana ya kufanya jitihada ama bidii. Alafu ubeti wa mwisho anasema biabia site doa jitihada huta heri. Kuna uhuru umetumika hapa, jitihada huta heri, na maana kuwa huvuta, hiyo huta huvuta heri, heri. Pia pia kumbatia kwangu mie shairi. Huyo anasema pia pia, pia pia ina maana enda huku na huko katika ile hali ya kujishughulisha, yani unaenda sehemu moja nyingine ukitafuta maisha ama ukijishughulisha na shughuli mbalimbali. Kwangu mie shairi. Msemi anasema kuwa hili ni shairi tu ambalo ameweza kulitunga. Ubaya ni kupuuzia ukapoteza urari. Ubaya ni kupuuza ukapoteza ule mwingiliano. Nipe nikupe ndo mchezo sasa. Hivyo anakamilisha akisema nipe nikupe ndo mchezo sasa. Huu ndio mchezo uliopo sasa hivi. Kwa hivyo ni tahadhari, ukipewa nawe jitayarishe kupeana. Kwa hivyo kwa kifupi tunaweza tukapitia tu uainishaji au wa shairi hili, na kabla ya uainishaji naomba tupitie baadhi ya misamiati ambayo imeweza kutumika katika shairi hili. Msamiati wa kwanza ni lukuma, ambayo ina maana ya ulaji wa rushwa, hongo, mlungula. Kuna upepe. Upepe utapata ni utando unaozunguka mbegu ya harage baada ya kutoa ganda. Utapata kuna huju ambayo ni mbinu ya uhuru wa kishairi ambayo ni inkisari na maana ya hujui. Kuna biabia ambayo ni kufanya kazi kwa juhudi ama kwa kujitahidi. Kuna pia pia ambayo tunaweza tukasema ni kwenda huku na huku, huku na huko ya kujishughulisha. Kuna kupuuzia, hiyo ni mbinu ya kishairi ambayo imeweza kutumika ambayo ni inkisari. Kupuuzia ina maana kupuuzia, kupuuza. Kuna site ni mbinu ya inkisari, badala ya kusema sitie. Mwandishi ya mshairi anasema site doa, maana sitie doa ama usitie. Kuna muhuni. Muhuni ni mtu mbaya, hasidi. Alafu sasa tupitie uainishaji wa shairi hili. Ukiangalia shairi hili limeweza kuchanganya bahari nyinginezo. Kwa hivyo ni shairi moja, lakini ndani ya shairi hili kuna bahari kadhaa ndani yake. Kwa hivyo tunaweza tukasema shairi hili ni la sakarani. Sakarani ina maana ya kuchanganyikiwa ama kukosa mwelekeo. Kwa hivyo tukirejelea bahari ya mashairi utapata sakarani ina maana kuwa shairi ambalo linachanganya bahari. Ndani yake kuna bahari kadha wa kadha.
Kwa hivyo tukiangalia shairi hili tutapata kuwa limechanganya bahari ya pindu ambayo pia huitwa nyoka au mkufu. Ukiangalia utapata pia shairi hili lina bahari ya kikwamba. Bahari ya kikwamba ni ile ambayo ni shairi ambalo likitungwa utapata neno moja ama kundi fulani la maneno linatumika kuanzisha kila mshororo wa kila ubeti wa shairi hilo. Kwa mfano tukilirejelea tu shairi Nipe Nikupe hili hapa, utapata ubeti wa kwanza na wa pili kuna neno mimi. Ukiangalia mimi imefululizwa, ikafuatishwa, ikatiririshwa hadi ubeti wa pili. Kwa hivyo inapea shairi hili dhana ya kikwamba. Tukiangalia pindu, pindu ni shairi ambalo sehemu ya mwisho ya kibwagizo au mshororo wa mwisho inatumika kuanzisha ubeti unaofuata. Tukiangalia kuanzia ubeti wa tatu utapata kibwagizo kinasema mimi changu nikikupa lazima tu nawe nipe. Tukienda ubeti wa nne tunapata mshororo wa kwanza unasema lazima tu nawe nipe, ambayo ilikuwa mwisho wa mshororo wa ubeti wa tatu ndio unakuja kuanzisha ubeti wa nne. Kwa hivyo ni pindu shairi hili. Tukitoka ubeti wa nne tukiingia ubeti wa tano, unapata sehemu ya mwisho ya ubeti wa nne ndio inaanza ubeti wa tano. Vile vile kwa ubeti wa sita sehemu ya mwisho ya ubeti wa tano ndio inaanza ubeti wa sita wa mwisho. Alafu pia tunaweza tukasema shairi hili ni la ukaraguni kwa kuwa vina vyote vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kwa hivyo ukiangalia utapata kuanzia mwanzo vina vya ndani na vya nje vyote vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Na pia tunaweza tukasema shairi hili ni la sabilia. Kwa hivyo tunaweza tukasema ni sabilia kwa kuwa halina kibwagizo. Ukiangalia ubeti wa kwanza, wa pili na wa tatu, unaweza ukasema hapo kuna kibwagizo kwa kuwa mshororo wa mwisho kwa beti hizo unarudiwa rudiwa. Lakini tukivuka tukuje ubeti wa nne, utapata kuna mabadiliko pale kwa kuwa kile kibwagizo kimevurugwa. Na ukiangalia mshororo wa mwisho, ubeti wa mwisho, kuna kibwagizo ambacho kilikuwa kimefupishwa kabisa. Kwa hivyo utapata nipe nikupe ndo mchezo sasa. Kwa hivyo ni sabilia kwa kuwa halina kibwagizo. Kibwagizo ni ule mshororo wa mwisho ambao hurudiwa rudiwa katika kazi ya ushairi. Kwa hivyo mshororo wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa. Kwa hivyo nashukuru kwa kuwa tumeweza kuwa nawe kuanza na kukamilisha nawe, na kuomba tu kama hujaweza kusubscribe uweze kusubscribe ili wakati mwingine na uweke ile alama ya notification ili tukitoa kitu chochote ama nikiweka shairi lingine pale huachwi nyuma, unaingia pamoja, tunafanya pamoja. Kwa hivyo nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki.